Baada ya wiki ya mahaba na penzi shatashata kwa Zuchu na Diamond Platnumz, sasa hivi kwa mujibu wa wambea wazuri wazuri, inasemekana eti hali si shwari tena, mambo ni taflan kwelikweli kati ya wanandoa hawa Zuchu na Diamond Platnumz, kila mmoja ameamua kupita na upepo wake. Sasa sababu ya kwanza ambayo inatajwa sasa hivi baada ya hili uba ni kwamba Zuchu ameondoa utambulisho wake wa Mrs Nasib kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni kitu ambacho alianza kukiweka kwenye peji yake na watu wakampongeza sana kwa kutambulika kama Mrs Nasibu, lakini sasa hivi ameondoa ule utambulisho. Nitakuja kukuonyesha kwa sababu mambo ni kwa ushahidi. Lakini ukiachana na hilo, kila mmoja akampiga block mwenzake kwenye Instagram. Yaani ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu, ukilisearch jina la Diamonds haulikuti, na ukienda kwenye ukurasa wa Diamond ukifanya hivyo haulioni jina la Zuchu. Sasa ngoja tufanye kwa ushahidi kidogo, afu tutakuja kuliangalia sasa ili huba ambalo mpaka sasa hivi tunashangazwa kama kweli hawa watu watakuwa wamepigana block, wamefungiana vioo. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu, huu unauona ni official kabisa ukurasa wake, na Zuchu mwenyewe ni huyu Mama Amanda, au sio? Ukienda hapa kwenye sehemu ambayo amewafollow watu 13 tu, ukisearch jina la Diamond Platnumz, no user found, yani hakuna mtu kama huyo ambaye amemfollow Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mwanzo alikuwa amemfollow kabisa Diamond, lakini sasa hivi kama unfollow, au sio? Ukienda kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz kawafollow zaidi ya watu 1874, au sio? Ukienda hapa uka search jina la Diamond Platnumz, of course jina la Zuchu, ukaandika hapa jina la Zuchu, alitokea jina kama hilo. Na ukiangalia kawafollow watu 1887. Kwa nini asimfollow Zuchu? Kamfollow Mario, ya search hapa jina la Mario nalikuta, kawafollow akina Rayvanny, wasanii wengi sana kawafollow Diamond. Lakini kwa nini asimfollow Zuchu? Kama Mario unamuona hapa, wasanii wengine unaweza kuona kama akina Mbosso kawafollow, unaweza kuona hapa namna ambavyo inaonekana, lakini Zuchu kama unfollow. Ni kitu ambacho kinashangaza sana. Lakini ushahidi mwingine ambao nimekwambia ni kuhusiana na jina la Zuchu, ambapo aliweka utambulisho wa Mrs Nasibu hapa juu kwenye bio yake aliandika Mrs Nasib, lakini sasa hivi ukija kwenye bio ya Zuchu haulioni kabisa lile jina la Mrs Nasibu. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinatajwa sasa hivi kuwa hawa watu hawapo sawa. Kama hapa juzi Diamond Platnumz ameonekana yupo nje ya nchi ya kila bata kweli kweli, ya kila raha na warembo wengine. So ni kama watu wanasema kwamba Zuchu anashindwa kuvumilia hizo hali. Unajua alizungumza maneno mengi sana kwenye ile siku ya Hubalao, ambapo ilikuwa ni siku ya 40 ya mtoto wake Jux. Baadaye wakakutana na Zuchu, alimwahidi sana, aliongea vitu vingi kwa Diamond Platnumz na kumwahidi mpaka atakapokufa Diamond Platnumz na yeye atakufa, hawezi kuachana kamwe. Nataka usikilize namna ambavyo waliongea, nadhani tutaiona ile video ili tuiangalie wote kwa pamoja namna ambavyo Zuchu alitoa maneno ya upendo kwa Diamond Platnumz. Nadhani video yenyewe ni hii hapa.
Special day for you. And I want to tell you that I love you so much. You're the most important person in my life right now. Nakupenda sana. You're my jannah. Wewe ni bosi wangu, kiongozi wangu, mpenzi wangu, my hero, you're my everything, you're my first priority. I come second, you come first. And I love you. I hope we spend a lot of more birthdays. Inshallah, kifo tu ndo kitutenganisha na wewe. Ukifa leo, mimi sikifi. Ila wewe uanze. Yeah, until forever. There's no, hakuna kifo kitatenganisha fil dunia wal akhirah, inshallah. Nakutakia kila la kheri kwenye kazi zako. You are the best. You provide the best for your family, and I am so appreciative. I don't want to tell you a lot, but I really do appreciate you, your hard work and everything. Na appreciate sana sana. Actually, kwenye maisha yangu sijawahi kuwa Na mwenza alonipa thamani ya kuwa mke na anayenihudumia kama wewe. You give me whatever I ask for, and for that I am very, very grateful. Na Mwenyezi Mungu aendelee kuinua kwenye mapigano yako, kwa sababu you are the best husband, the best provider. Actually unasafiri, unanunulia mimi vitu wewe mwenyewe, unanunulia mimi perfume sita, wewe unayo moja tu. Na hiyo yako moja naipulizia mali. So I really appreciate you and I love you so much, and I want you to be so happy today. Forget kila deni, kila kero. Na adhana imetusindikiza, so I know God is listening and atatubariki. Let's go eat.
So ukisikiliza maneno ya Zuchu, alitoa ahadi kabisa hakuna kitu ambacho kinaweza kikawatenganisha. Sasa hii inawapa mashaka wananzengo, labda ni kiki kama ambavyo tumezoea, au kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya panzia kinaendelea, kwa sababu mpaka unafikia hatua ya kuacha kujiita Mrs Nasib, jina ambalo liliandika kabisa kwenye ukurasa wako then umelifuta, ni kitu ambacho kinashangaza sana, kwa sababu inakuwa wengi ukiona ambao wameolewa wanaandikaga wife, au sio? Nadhani hata Nandy pia ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram atakuwa ameandika bio kwenye bio yake kwamba ameolewa, ni mke wa mtu. Ni kitu ambacho wanakifanya wengi sana sana sana. Nadhani hii itakuwa ni kama ambavyo imekuwa ikitokea, wanakosana then baadaye wanapatana. Hapa katikati yamepita mambo mengi, wamekuja kina Fantana mpaka wakakisiana live na Diamond, lakini baadaye mambo yakaja yakaisha, na sasa hivi tunaona tena hizi mambo zinatokea. Kwa hiyo zinatupa pressure na zinatuchanganya kidogo, ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, kwa sababu hizi story zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akija na jambo lake. Kwa hiyo tunasubiria kuona nini ambacho kitaendelea, kwa sababu vurugu au vagi likitokea kwenye familia linakuja mitandaoni. Kwa hiyo tunasubiria kuona kama ni kweli Zuchu na Diamond kuna kitu kipo sawa kati yao, au ni hizi ngoma ambazo anataka kuachia Diamond anajaribu kuteka upepo wa watu. Lakini sasa hivi Zuchu, kwa habari tu ambayo nakupa ni kwamba kafuta ule utambulisho wa Mrs Nasibu kwenye peji yake ya Instagram, na kingine ka unfollow Diamond kwenye peji yake ya Instagram, ambapo hapo mwanzo alikuwa amemfollow. Labda kuna vitu hataki kuviona. Unajua haya mambo ni mengi sana ambayo yanatajwa, lakini kuna story za wananzengo zinasemekana Diamond anatoka na kimapenzi na mwingine. Hayo sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu wambea wetu wazuri wazuri hawajathibitisha hizo taarifa. Hapa ni ukweli na uhakika, au sio? Una comment gani, una mtazamo gani kuhusiana na hili penzi na story ambazo zinaendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi? Niandikie hapo kwenye sema comment, nikumbushe kusubscribe na turn on notification.